Pale unapoitazamia runinga ya KTN, hujambo? Natumai umekuwa na siku njema. Karibu kwa taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mary Kilobi.
Marhaba mtazamaji mteule, mie ni Ahmed Darwesh, na siku ya leo tarehe mosi mwezi wa Agosti mwaka wa 2013 ni siku ambayo itasalia katika kumbukumbu za taifa letu la Kenya. Tunaendelea na kumbukumbu ya jaribio la mapinduzi ambalo lilifanyika humu nchini mwaka 1982, ambapo mgeni wetu hii leo ni Mark Onyango ambaye kwa wakati huo alikuwa mhariri wa gazeti la The Standard, lakini pia tumekuandalia taarifa nyingine kuu ikiwemo furaha ya mzazi za familia wa Kenya wawili ambao waliachiliwa huru na wanamgambo wa Al-Shabaab baada ya miezi 19.
Edward Yese Mule baada ya kuonana ana kwa ana na familia yake kwa mara ya kwanza tangu aachiliwe huru, pia alisimulia maisha yake yalivyokuwa kwa takriban miaka miwili huko Somalia.
Na mtazamaji, hizi ni kati ya taarifa nyingine nyingi ambazo tumekuandalia.
Na miaka 31 iliyopita tarehe mosi Agosti itasalia katika kumbukumbu ya historia ya taifa hili kufuatia jaribio la mapinduzi mwaka 1982.
Kwa saa kadhaa wanajeshi waasi wa jeshi la wanahewa walifanikiwa kuweza kuibabaisha serikali ya rais mstaafu Daniel Moi kwa saa kadhaa. Walifanikiwa kuliteka shirika la utangazaji la kitaifa wakati huo likijulikana kama VOK na sasa ni KBC.
Vurugu zilitanda katika barabara kadhaa hapa Nairobi, na kama wangefanikiwa walikuwa pia wamepanga kulipua kwa bomu ikulu ya Nairobi. Wanajeshi wa nchi kavu wakiongozwa na Meja Jenerali Mohamed Mahmud walifanikiwa kuzima jaribio hilo.
Lakini wajuzi wa mambo wanasema kwamba jaribio hilo liliweza kumtingisha rais mstaafu Daniel Moi, na tangu hapa basi ndipo alipoweza kushikilia kimabavu uongozi hadi alipong'atuka mwaka 2002.
Na KTN basi imekuandalia taarifa spesheli kuanzia sasa kuhusu kumbukumbu ya siku hiyo.
Toka nyuma, kuja. Kuja hapa kwa barabara, mwalimu. Kuja. Songa mbele. Kamara. Toka. Toka.
Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha.
Walikuja watu kama 20 mwana, maaskari kama 20 wale wa Air Force, tukaingia nao pale. Sasa mimi sikujua kwamba yule jamaa aliyekuja pale Ngara kunichukua na aliyeniuliza kama mimi ndiye Leonard Mambo Mbotela, kumbe alikuwa ndiye mwenyewe Hezekiah Ochuka, na yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa wale ambao wanapindua serikali, yani coup leader, alikuwa ni coup leader. Tukaingia studio kabisa. Sasa akachukua karatasi na kalamu akaandika andika notes zake pale, akaniambia soma hivi, ndio nikasoma. Hamjambo wananchi, mimi ni Leonard Mambo Mbotela, hii ni Sauti ya Kenya. Nawafahamisha kwamba serikali ya mzee Daniel Arap Moi imepinduliwa.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana
First of all was to capture the place. And when I captured it, when I cleared everything, that's the time I now communicated back to the headquarters to find out what else.
That's the time I realized the president was safe. Of course, the cabinet people are scattered, and so the main concern, first of all, was the president.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatu
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi la majeshi yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi.
yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha.
Naam, bila shaka mtazamaji, kwa hivi sasa kama uko kando ya TV, televisheni yako unaweza kukumbushwa mengi katika siku kama leo miaka 31 iliyopita tarehe 1 mwezi wa Agosti mwaka wa 1982, tukio kama hilo la kihistoria lilifanyika humu nchini, na lazima basi tuweze kukumbuka miaka hiyo ya nyuma. Na studioni niko naye ndugu Mark Onyango, yupo sikukosea jina lako. Karibu sana katika studio za KTN.
Asante sana Bwana Darwesh.
Ndugu Onyango, labda tuanze kwa wale ambao kama sisi ambao ndio sasa tulimejiingiza katika utangazaji hivi majuzi, tupatie historia kukuhusu.
Kusema kweli mimi nilikata kauli nitakuwa mwandishi wa habari wakati nilikuwa shule form 2, kwa maana wakati huyo, which was around 1970, I mean 1960, 64, 65, ndio tulikuwa vita ya Mashariki ya Kati ilikuwa kali, na kila wakati nilikuwa nasoma soma vile waandishi wa habari walikuwa wana ile nini yao ya kuingia mahali hatari na kuandika na kuripoti na nini.
Wana report, yeah.
Nikasema hii ndio kazi ninapenda. Ndio kutoka wakati huo nilikata kauli nitakuwa mwandishi wa habari. Nikasoma nikamaliza form 4, nikaja nikafanya kazi na Kisumu County Council, na bahati mzuri vile nilikuwa nimekata kauli, siku moja tukakutana na mjamaa mwingine. Huyu mjamaa alikuwa kwa huko Nyegezi, Tanzania, shule moja naitwa Nyegezi Social Training Center. Pale walikuwa wakifundisha uandishi wa habari. Sasa akampa hiyo habari, akampa mimi address, nikaandika. Kuandika nikapata majibu, nimekubaliwa ikiwa nimefanya A level. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi na nasoma kwa extramural center huko Kisumu. Kwa hivyo ilikuwa tu mwezi kama mbili hivi nifanye A level. Kwa hivyo baadaye nikafanya A level na nikachukuliwa huko Nyegezi. Yeah.
Sasa tarehe 1 August 1982 ulikuwa wapi na wakati huo ulikuwa unafanya nini?
Hiyo wakati huo nilikuwa nimeshafanya kazi na Nation, nimefanya kazi na Standard karibu mwaka 12 hivi, na hapo sasa nilikuwa kama deputy managing editor wa Sunday Standard. Kwa hivyo hiyo ndio post nilikuwa nashikilia. Yeah.
Sasa ni kitu gani kilitokea on 1st of August?
Tuseme hapo mbele kidogo tulikuwa na what you call maongeo huku na kule. Watu walikuwa na nini, hii mambo ya August ni kitu ambayo ilikuwa imejulikana. Kila mtu alikuwa anaongea, iko tunaona kila kitu si sawa, iko mambo, the atmosphere ilikuwa inaonyesha kabisa kabisa kitu itakuja fanyika. Haya, siku hiyo tusema kweli, mimi nilikuwa nyumbani kwangu, nilikuwa na wageni. Kuamuka tu saa 12 asubuhi, kwa maana ilikuwa kawaida yangu kufungua redio ili nisikize habari. Sasa ifikapo saa 12 nilifungua redio yangu kama kawaida ili nisikize habari. Kufungua redio nikasikia hiyo ndio serikali imepinduliwa. Ai, kasema sasa nitafanya nini? Na kawaida the normal reaction ya mwandishi wa habari ni kuangalia sasa mimi nitafanyaje kwa hii mambo.
Nitafanya nini? Ama what is the story?
Yeah, the story, okay. No, the story is there.
Is there, yeah.
How do I put it across to my readers? So nikaamusha kila mtu nyumbani, kasema mambo yameharibika, kila mtu amuke. Mimi nikajitayarishe ili niende ofisini. Nika nini, ifikapo saa 1:30 hivi nikaingia mtoka ili niende ofisini. Kutoka tu nyumbani kwangu kidogo, nilikuwa naishi Buruburu. Kutoka tu nyumbani kwangu kidogo hivi nilikuwa nimeshaendesha kitu kama half a kilometer, nikakutana na hawa wa nini waasi. Wakasimamisha, wakauliza naenda wapi? Nikasema naenda ofisini. Kasema ofisini ya mama yako. Rudi nyumbani. Sasa hata kama sijajua walipindua mtoka, nikalazimishwa nirudi nyumbani.
Naam.
Bas nikadrive mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, kwa vile nilikuwa na hamu ya kufika ofisini ili nione ni kivipi. Bas nikawacha mtoka nyumbani, nikafuata bara ya kichorochoroni mpaka nikafika hapa industrial area. Ofisi ya Standard ilikuwa hapa Likoni Road wakati huo. Kufika ofisini nikapata simu imekatwa, hakuna kitu, hakuna mtu huko. Kaka hapo kidogo nikaona hata ingawa nilikuwa nataka nifanye kazi haitawezekana. Basi nikarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, sasa tulikuwa tu hapo Buruburu, sasa tukapandisha nyumba juu ili tuone kitu gani ilikuwa naendelea, kwa maana tulikuwa hii mambo ya ndege ambayo ilikuwa natoka huku na kule, na unajua Eastleigh Air Base iko hapo karibu.
Inafanyika.
Sasa naye tulikuwa tunaangalia ni kitu gani kinaendelea huko, mpaka ile ndege ambayo ilikuwa natoa wakina Ochuka ilitoka wakati hiyo, tukaona iki take off. Yeah.
Sasa kuna wakati fulani labda nilisikia kwamba uliwahi kushikwa katika kipindi hicho. Je, ulikamatwa kwa polisi ama
Na kukamatwa kwangu ilikuja baadaye, ilikuja tarehe 17, yaani hiyo ni karibu 2 weeks later, more than 2 weeks later.
baadaye?
Kwa hivyo on 17th of August nilikuwa kazini kwa Standard kawaida, nikafanya kazi ifikapo saa 12 nikatoka ofisini ili niende nyumbani.
August, yeah.
Kutoka ofisini kuenda kwa bus, kwa car park pale nilikuwa mtoka yangu ilikuwepo hapo. Kufungua tu mtoka hivi nikaona Patrick Shaw, yule crime buster ya Nairobi. Patrick Shaw alikuwa anatoka huko mlangoni pamoja na muhindi moja. Akaja haraka haraka akasimamisha nisiingie kwa mtoka. Akasema, akaintroduce yeye ni nani. Akasema wanataka mimi niende na hao mpaka huko CID headquarters. Bas akasema yeye ataendesha mtoka yake, lakini huyo muhindi ataingia kwa yangu, nifuate yeye. Tukaenda moja kwa moja mpaka CID headquarters. Sasa hapo ndio nika nini hiyo siku hiyo walikuwa walisema walikuwa wanataka nijue nilikuwa nimejua Professor Otieno Sanya kivipi.
Basi kasema sawa. Bahati mbaya wakati wa show akaleta kwa hapo CID headquarters akawacha usiku hiyo. Nikafikapo saa kama saa 5 usiku hivi wakapeleka Eastleigh Police Station kulala. Kesho asubuhi ndio nikarudishwa huko CID headquarters, nikaambiwa niandike statement ninajua Professor Sanya kivipi, na nilienda kwa nyumba yake moja huko Ngong Road kufanya nini siku fulani Julai.
Kivipi?
Nikaandika yote vile ilikuwa. Osanya nilikuwa najua kwa maana alikuwa na nyumba huko Ngong Road ambayo ilikuwa under repair, ambayo ilikuwa ya kukodeshwa.
Okay. Okay.
Nilikuwa na rafiki yangu moja Mjerumani alikuwa anatafuta nyumba. Sasa wakati nilisikia Osanya iko na nyumba, na Osanya nilikuwa nimejua kwa maana iko na niece yangu moja alikuwa anasoma aeronautics huko Manchester University na alikuwa amefukuzwa. Sasa akarudishwa hapa. Sasa nilikuwa nataka Osanya achukulie mimi huyo kijana asome hapa University of Nairobi kwa nini Department of Electrical Engineering.
Okay. Lakini hawakukufunga ama kukufunga labda kwa sababu labda yani baada ya kujua kwamba kuandika statement haukuandikia makosa mengine yoyote ambayo labda
Hakuna makosa, hakuna, unajua hawakusema iko makosa yoyote. Yenyewe walisema tu wanataka wajue ninajua Professor Sanya kivipi na nilifaenda kufanya nini.
Kivipi?
Nikasema yes, nilijua Sanya kama mtu ya kutoka kwetu, na nilikuwa tumeongea naye mbeleni ili ikiwezekana achukulie huyo kijana asome hapa University of Nairobi. Yeah.
Sasa
Hiyo ndio nikasema, na nyumba yake nilienda huko ili nijue kama is the type of house that would suit yule rafiki yangu Mjerumani.
Okay. Naam.
Sasa hizo nikaandika yote.
Sasa wewe kama mwanahabari, tumepitia mengi, tumepitia mageuzi, mabadiliko ya uongozi. Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba labda tukio lile la mwaka huo wa 82 limebadilisha picha ya Kenya kwa njia yoyote vile?
Hiyo ilibadilisha picha ya Kenya kikubwa sana, kwa maana mbeleni nafikiri Moi alikuwa na mwenendo ingine. Kutokana na hii mambo ya August 1, Moi na serikali wakabadilisha mwenendo. Sawa, wakawa kali sana kutoka hapo. Ndio ukisema kweli, hata mambo ya nini security, hii mambo yote ikaahirishwa. Sasa kila kitu ikawa nini, kila mtu hata kwa nini, kwa kikasi, mambo nyingi zilibadilika.
Serikali ikawa kali zaidi.
Serikali ikawa kali zaidi na Moi naye akawa kali zaidi, na hata tuseme mbinu ya kuendesha serikali ikabadilika. Yeah.
Naam, sasa kumalizia tu kwa sababu mwa yule anaelekeza na kuambia wakati unaenda kukamilika, ushauri wako kwa vijana kama sisi, ushauri wako kwa viongozi, kwa taifa, hasa tunapoelekea katika Kenya ambayo ni mpya, Kenya ambayo imepitia mabadiliko, unawaambia nini?
No, kitu ya kwanza kabisa kabisa ningependa kuongea juu ya uandishi wa habari kwanza, kwa maana uandishi wa habari ni kitu muhimu sana kwa nchi.
Sawa.
Ndio wenye kusema wamesema kabisa kabisa, huwezi kuwa na demokrasia kamili bila tuseme freedom of expression, freedom of the media, freedom of the press and all these other things.
Expression.
Uandishi wa habari naona kama tuko na kasoro kabisa, na hiyo ndio imenishinda, kwa maana media houses have become more of just business concerns.
Kivipi?
You see, the media is first and foremost a service to the nation.
During your time, was it about passion or was it about a career?
You see, the thing is about career. Okay, my training as a journalist is career. What is your mission? What is your mission as a journalist? Your mission is to help change the society for the better. Now, your mission is first and foremost to Provide ile habari ambayo wengine hawangependa ijulikane. Wewe ndio mtu katika nation yote ambayo una hiyo uwezo. Umefundishwa, umepewa training ya kutafuta na kutoa hiyo habari. Kwa hivyo hii ndio ningependa sana tueneze freedom of the press, freedom of information na mambo kama hivyo.
Naam. Nimeshukuru sana.
Yeah.
Nimeshukuru sana. Tukipata wakati mwingine tutakualika tena.
Nashukuru sana nami.
Unajua wanasema wazee hawakosi maneno ya busara.
Maneno yenyewe iko, lakini nafasi ya hata kuongea kabisa haipatikani.
Sawa, tutarudi kwako, nisubiri tu hapo hapo kwenye kiti. Na mtazamaji, kumbuka tumekuwa tukijaribu kujenga kumbukumbu za mwaka wa 82 siku kama ya leo tarehe 1 mwezi wa Agosti. Teka wa Al-Shabaab walioachiliwa hivi majuzi wameonana na jamaa zao kwa mara ya kwanza tangu kutekwa kwao nyara mwaka mmoja unusu uliopita.
Mateka hao Yese Mule, mkuu wa wilaya ya Wajir, na mwenzake Irungu Wainaina walikabidhiwa familia zao katika afisi ya Wizara ya Masuala ya Nje na Waziri Joseph Ole Lenku.
Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hii ambapo Yese Mule amesimulia aliyoyapitia mikononi mwa wanamgambo hao wa Al-Shabaab.
Ni siku chache baada ya kuwasili nchini, kikawa kilio cha baba baada ya kuonana na mwanawe aliyetekwa nyara. Na hii ikawa ni mseto wa furaha na huzuni. Machozi waliolia ndani kwa ndani tangu wanamgambo wa Al-Shabaab walipotishia kuwaua iwapo serikali ya Kenya haitatoa wanajeshi wake nchini Somalia. Jamaa na marafiki walimlaki na kumshukuru Maulana kwa kuwarejesha nyumbani salama salmini. Naye Mule akijihisi si mpweke tena kama alivyokuwa habusu katika taifa geni, uso wake ukinawiri kuwaona wapendwa wake. Ni taswira aliyosimulia Yese alipofungiwa katika chumba kilichojaa giza, akihamishwa kila wakati wanamgambo wa Al-Shabaab walipohisi anatafutwa.
By around 6 na 7 wanakuja wana knock. When they knock, you are supposed to close your eyes. You have kuna hiyo whatever ya ku close your eyes. You close your eyes, you are taken to the toilet. Ujisaidie. Toilet is just about kukojoa na haja kubwa.
I never lost hope. You can't believe it. Today I broke down and cried. I said I cried for my son.
My life and the life of our fellow Kenyan prisoners depend on how you respond to this message.
Anachokumbuka zaidi ni siku ambao wanamgambo hao walitayarisha filamu hii iliyowekwa kwa mtandao ili kutoa ilani ya mwisho kwa serikali ya Kenya kabla yao kuuawa.
Even while making the videos, unajua ni kitu imepangwa. Like those clothes we wore zilinunuliwa. That day tukaambiwa tuoge. We didn't even know, tulikuwa tunafikiria tunaenda kupata uhuru.
Ingawa hakuuliwa katika muda wote aliyokuwa nchini Somalia, Yese Mule anakumbuka aliyoyapitia.
Kuna these dog chains, unakuwa imefungwa hapa, it's padlocked.
At all times.
Not at all times, since January. Na iko padlocked to the leg. So anapima mpaka hapa. So both hands have been padlocked to your legs.
Kwa sasa kumbukumbu ataziweka kando na kufurahia uhuru wa kuwa nyumbani na jamaa zake na zaidi kuwa hai. Mule Yese amekuwa habusu wa wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab kwa zaidi ya mwaka mmoja unusu. Kuachiliwa kwake kumemletea raha isiyo kifani, huku ikiwa mfano tu wa ndoto iliyosalia kweli. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika mtaa wa Prudential, Buruburu.
Naam, nasi hapa KTN tumwambia Mule karibu nyumbani. Kando na hayo, mtazamaji, je, unajua kwamba kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa Agosti serikali imeanzisha mbinu mpya ya kuongeza mapato yake kwa kutoza 10% ya ushuru wa kiwango chochote cha fedha zilizopitia kwenye akaunti ya taasisi yoyote ya fedha? Ni ushuru unaotozwa hata unapofanya malipo kupitia taratibu za mtandao wa simu kama vile M-Pesa, Orange Money na Zap.
Frank Otieno aliwahoji wananchi waliotoa hisia zao tofauti. Kadhalika mtaalamu wa masuala ya uchumi na uwekezaji George Ojema aliyesema kwamba hatua hiyo ni tishio kwa wawekezaji na ufanisi wa maono ya mwaka 2030 maarufu kama Vision 2030.
Kwa wengi tuliozungumza nao ni habari iliyowapiga na butwa. 10% ya fedha zinazopitia mikononi mwako hadi kwenye benki au taasisi yoyote ya fedha si kiwango kidogo.
It is not fair at all.
Sio mbaya, sababu hiyo pesa pengine ingie kwa mfuko ya mtu.
Tuko na deficit katika budget ya Kenya. Na hii deficit ni mpaka ijazwe.
Sema kutumia 1000, wakikata 10% hiyo itakuwa ni 100 bob imetolewa.
Hiyo ni double taxation. Na hiyo ni aibu sana kwa serikali ya Jubilee.
I don't think it's a fair share.
Mtaalamu wa uchumi na biashara George Ojema anakiri kwamba ni hatua nzuri kwa serikali kufanya upanuzi wa mapato yake, lakini hali hiyo ina athari zake.
That attempt will subdue consumption demand. And when demand is subdued, GDP in the long run will have to reduce. The investment level will have to go down.
Ahadi ya serikali ya Jubilee ya kuongeza nafasi za ajira kwa vijana pia imetiwa shauku na hatua hiyo.
It was voted in on a platform of job creation, wealth generation.
Maoni tuliyokusanya hii leo katikati ya jiji la Nairobi yanaashiria kwamba hatua hiyo ya halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA ya kuwatoza wananchi 10% kwa kila hatua ya masuala ya fedha humu nchini itawaathiri katika mambo yao ya uchumi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na tukiendelea na taarifa zetu, miaka 31 imepita tangu jaribio la kuipindua serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi kutibuka. Na hii leo mtazamaji, KTN imezuru kituo kilichotumiwa na wanajeshi waasi kutangaza ushindi wao katika kuipindua serikali katika chumba cha habari cha KBC ambacho wakati huo kilijulikana kama VOK. Pia tulipata masimulizi ya kilichojiri kupitia mwanahabari shupavu Leonard Mambo Mbotela ambaye alitusimulia yote haya akiwa ameketi mahala alipolazimishwa kuketi na wanajeshi waasi.
Twapiga hodi na kukaribishwa katika chumba hiki, chumba kilichotumiwa na wanajeshi waasi katika jaribio la kuipindua serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Pazia dirishani bado haijabadilishwa, na katika chumba hiki
Tukasikia marisasi pale pa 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 pa.
si mwingine bali ni Leonard Mambo Mbotela. Japo imepita miaka 31 tangu jaribio hilo, kumbukumbu ya yaliyogubika taifa bado ni changa katika fikra zake. Tarehe ilikuwa ni 31 mwezi Julai mwaka 1982.
Hii ndio studio ambayo nililetwa hapa, lakini wakati huo nilikuwa kiangalia upande huu, leo tunaangalia upande huu. Kaingizwa hapa ndani. Ilipoingizwa hapa ndani, mimi nikawauliza kuna nini, wakasema don't ask any questions, usiulize maswali. Ochuka amesimama hapa, akawa sasa anaandika andika matangazo, mimi nisome. Akanipa, nikasoma. Mimi ni Leonard Mambo Mbotela. Wananchi mnaombwa mkae nyumbani, mtulie, serikali ya Moi imepinduliwa.
Mambo wakati huo alikuwa mkuu wa kitengo katika idhaa ya taifa, mkuu aliyegeuka kuwa mateka wa wanajeshi waasi.
Sasa katika ile hali ya kukaa hapa, mara askari wao mmoja Kenya Air Force akaja mbio, akafungua mlango huu hapa, akafungua mlango akaingia ndani, akawaambia hao wenzake, hey, my colleagues, we are being attacked by the loyal forces.
Jahazi la taifa liliweza kukombolewa kupitia mikononi mwa Mahmoud Mohammed. Hata hivyo, ilimbidi rais mstaafu Daniel Arap Moi kuhakikishia taifa kwamba bado alikuwa mamlakani.
My main concern, first of all, was the president.
Takriban wanajeshi 100 walifariki kwenye jaribio hilo, bila kusahau raia zaidi ya 200 waliopoteza uhai wao. Washukiwa na wahusika wa jaribio hilo walifikishwa mbele ya mahakama za kijeshi katika kambi ya jeshi ya Lang'ata. Koplo Bramwell Injeni Njereman akahukumiwa kifo kwa tuhuma za uhaini mwaka 1984 na kuuawa mwaka 1985 katika gereza la Kamiti, sawa na Hezekiah Ochuka na Pancras Oteyo Okumu ambao wote walizikwa katika ardhi ya gereza la Kamiti.
Wote hao walikuwa wa mwisho kuuawa chini ya sheria za taifa. Jeshi la taifa kisha lilivunjwa. Jumla ya watu 12 walihukumiwa kifo na wengine 900 kufungwa jela. Oginga Odinga alituhumiwa kwa kufadhili njama hiyo na Raila Odinga akazuiliwa kwa tuhuma za uhaini. Jaribio hilo lilisemekana kuchangia katika mchakato wa kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 1983 na bila shaka limefanya mabadiliko makubwa katika siasa za humo nchini. Zubeda Kome, KTN Leo.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu kwa jina Winnie mara kwa mara amekuwa akikashifu mji wa Mombasa. Anasema ni mji usiokwisha vituko. Sasa hii leo mzee mmoja alinusurika kifo baada ya kupata kichapo cha mbwa kwa madai ya kuwa ni mchawi. Wakazi wa eneo la Utange waliweza kumvamia mzee huyo na kumpiga kwa madai ya kusababisha kifo cha kijana mmoja aliyefariki asubuhi ya leo.
Na huku hayo yakijiri, polisi wanamsaka jamaa mmoja ambaye anashukiwa kumuua mpenzi wake kabla ya kutoweka jana usiku. Mwandishi wetu wa habari ambaye yuko Mombasa, Ferdinand Omondi, ana taarifa zaidi.
Ni picha zilizochukuliwa na kamera za simu zikimwonyesha mzee akiwa ameshapigwa kupindukia na wakazi waliokuwa na ghadhabu katika eneo la Utange, Mombasa. Aidha, mwanamke mmoja aonekana akijaribu kumwokoa mzee huyo huku raia wakitaka kummaliza. Kisa na maana ni kifo cha kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 anayedaiwa kufariki baada ya kula tende alizopewa na mzee huyu.
Mtoto wangu anasoma form 1. Mwenyewe amekuwa anataka kwenda hata kibarua, hata kama kipande akaleta hata kamia. Mtoto mia na nani tena mimi mwanangu.
Kisa hicho kilitendeka Ijumaa iliyopita baada ya maombi msikitini ambapo Nyaga adaiwa kumhimiza Juma kula tende zake.
Alafu ule mzee Nyaga yule ambaye tena mwanangu tangu siku ya Ijumaa mpaka saa hii mwanangu anakesha kulia na ule mzee.
Sasa ndo juzi hapo ile akaanza kumwona miguu, alipomaliza kumwona miguu sasa ndo akaja mwili wote mpaka sasa amefariki.
Sasa hiyo tende hiyo basi ndio imemfurisha tumbo, ikamfurisha mikojo, akakuwa kojoa hakojoi, maji, chakula mepesi. Ijumaa mpaka dakika hii amefariki, bado hajakula chochote.
Ajabu kubwa ni kuwa kuna madai kuwa mganga aliyetafutwa kumtibu Juma alitabiri kuwa angekufa ikiwa kafara haingetolewa kabla ya machweo ya Jumatano.
Yaani kufika jana saa 11 tulikuwa tunajua kwamba huyu kijana atatuacha. Kufika jana saa 11 kwa sababu ile mganga alisema huyu kijana ameweka mbuzi mbili. Na hizo mbuzi zilikuwa nizipelekwe jana, isifike saa 11, lakini jua likitua huyu kijana ni marehemu.
Sasa wakaaji wanaamini tende alizokula Juma zilikuwa za uchawi, ndiposa akafa. Polisi walimwokoa mzee na kumwondoa mahala hapo, huku baadhi ya wakaaji wakitaka kumchoma. Juma alikuwa katika kidato cha kwanza. Kwingineko hapa Mombasa, polisi wanamsaka jamaa mmoja anayeaminika alimuua mpenzi wake kabla ya kuvunja mlango na kutoroka. Rafikiye marehemu ambaye walikuwa wakiishi katika chumba kimoja mtaani Maweni Kongowea asema aliondoka chumbani usiku wa saa 5 kutafuta malazi badala ili kuwapa nafasi marehemu Mwende na mpenzi wake.
Hata mimi nimewacha akiwa naongea vizuri, mimi nikaenda kwa sababu walikuwa nasema watalala, mimi nikasema acha nini nikatafute mahali pengine nikalala.
Aidha, Evelyn asema alirejea asubuhi ya leo na kupata mlango umevunjwa na Mwende chumbani amelala haamki. Polisi wanachunguza mauaji haya na wanamsaka mwanamume huyo ambaye sasa ametoweka.
We suspect the injuries are on the stomach. We don't want to interfere with the scene before actually we have called people to collect some evidence.
Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Naam, bila shaka vijana wa kileo wangesema mambo ya Mombasani hayo, tuachie watu wa Mombasa. Kando na hayo, tuelekee Nyeri ambapo kulikuwa na kituko cha aina yake. Wenyeji wa mji wa Nyeri hapo jana jioni waliweza kupata fursa ya kufurahia sinema ya bure pale jamaa wawili walevi walipoamua kupigana hadharani nje ya baa. Kisa na maana ni kuwa mmoja wa walevi hao walidai kuwa mwenzake alikuwa amebugia pombe ama kinywaji chake cha thamani ya shilingi 30. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, wawili hao wanaojulikana kama wandani na marafiki wa karibu walipigana kwa muda, huku juhudi za kuzima vita vyao zikiambulia patupu. Huku wengi wakionekana kusherehekea kisa hicho, baadhi wametoa lalama kwamba tatizo la ulevi katika mkoa wa Kati limekithiri pakubwa.
Na wenyeji wa eneo la Kamahuha, kaunti ya Murang'a, wangali wameshangazwa na kitendo ambacho wanaume walifanya ngono na punda siku chache zilizopita.
Kwa mantiki hii basi, kufuatia mshangao huo, wakazi wa eneo hilo wamelazimika kuita wachungaji na wahubiri kutoka kanisa moja ili kuweza kufanya maombi maalum kwa lengo la kutakasa uwanja uliofanyiwa vituko hivyo. Hii hapa taarifa kamili.
Kisa cha juzi ambacho wanaume wasiojulikana walijihusisha katika ngono na punda kingali kinazua maswali mengi miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Kamahuha.
Wanakuja wanashika punda, wanalala naye, na punda anakufa.
Ni hapa ambako wakazi walioona kuwa kitendo hicho ni dhambi walifika kwa minajili ya maombi kuondoa nuksi ya ubaya kama huo. Kulingana na wenyeji hao, huu ni uwanja ambao umetumika kwa mabaya tu ya kutia aibu. Ni hapa ambapo wachungaji na wenyeji walifika chini ya mti huu uliofungiwa punda huyo, maombi yaliyofanyika ili kutakasa kijiji, huku wenyeji wakitakiwa kuomba Mungu msamaha. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, kwenye safu ya biashara, mali ya takriban shilingi milioni 20 inakisiwa kuteketezwa moto katika kituo kidogo cha kusambaza nguvu za umeme huko Mbaraki. Kulingana na mwandishi mkuu wa usambazaji wa umeme katika eneo hilo Joseph Masibo, moto huo uliteketeza mitambo kadhaa katika kituo hicho huku transfoma kadhaa zikisazwa na moto huo. Kituo hicho kilichoko katika eneo la Ganjoni mjini Mombasa kilishika moto hapo jana jioni, na hadi sasa wahandisi wa kampuni ya umeme hawajaweza kubainisha ni nini haswa kilichosababisha moto huo. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote aliyeweza kujeruhiwa katika mkasa huo. Kwa sasa sehemu zilizoathiriwa na upungufu wa nguvu za umeme ni kama vile Digo Road, Shimanzi, Kizingo na baadhi ya sehemu za viunga vya jiji la Mombasa. Na sasa kampuni hiyo imewahakikishia wateja wake katika maeneo hayo kwamba wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanarejesha huduma hizo. Naam, na baada ya muda usio mrefu utajiunga na mwenzangu Mary Kilobi akiwa na taarifa za michezo, lakini kabla hayo ni kwamba shirika la The Standard Group linajitayarisha kuzindua upya gazeti la Counties litakalochukua nafasi ya gazeti la County Weekly. Gazeti hilo litaleta taarifa zitakazoangazia masuala nyeti katika kila kaunti ya humu nchini. Gazeti la Counties litakuwa na kurasa maalum za magavana ambapo wakazi wa kaunti watakuwa na fursa kutoa lalama zao na kuuliza maswali magavana wao. Magavana hao pia watakuwa na fursa ya kuwajibu kwenye kurasa hizo. Vilevile kurasa maalum zitakuwepo kuhusu uchambuzi wa kesi za mahakama mbalimbali katika kila kaunti. Ni gazeti ambalo linasubiriwa kwa hamu kuu ambalo litaingia katika soko lake pindi litakapoingia katika soko lake la humu nchini.
Mtazamaji, karibu kwa taarifa za spoti. Mwanariadha Paul Kipsiele Koech atakuwa miongoni mwa wanne watakaoshiriki mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Hata hivyo, kwa Kipsiele atakuwa akirejea kwenye timu ya taifa baada ya miaka 9. Mwandishi wetu wa habari Victor Ogale ana taarifa zaidi.
Mwanariadha Paul Kipsiele Koech kwa muda sasa amekuwa akijikwaa katika harakati zake za kufuzu kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mujibu wa Kipsiele, hilo ni kutokana na hali ya anga humo nchini, kwani akiwa ng'ambo yeye hufanya vyema.
I normally have a problem in running in high altitude, and this is not the first time this year. I think that's been long ago, about 13 years ago. All year comes, all year comes. I've been having the problem by making the team.
Mara ya mwisho Kipsiele aliwakilisha Kenya ilikuwa katika Olimpiki jijini Athens, Ugiriki mwaka wa 2004 alikoshinda nishani ya shaba katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Katika mwaka wa 2011 Kipsiele alikosa nafasi ya kuingia kwenye timu ya taifa ya mbio za dunia za Daegu licha ya kuwa na muda wa tatu wa kasi zaidi duniani.
I would wish that if they could stick to the proposal that Whoever ran the fastest time, he will get the third slot. And I'm saying this not only for me, it's just for the benefit also for maybe young guys who might have the same problem as me.
Kipsiele alifuzu kwenye timu hiyo baada ya kushinda msururu wa Diamond League kwenye mbio hizo mwaka jana. Victor Ogale, KTN Michezo.
Michuano ya kriketi ya Afrika Mashariki itafanyika humu nchini wiki ijayo kuanzia tarehe 7 na timu kutoka Uganda, Tanzania zitashiriki. Kenya itawakilishwa na timu 4 huku Tanzania na Uganda zikiwakilishwa na timu moja. Michuano hiyo imepata ufadhili kutoka kwa wadhamini tofauti ikiwemo Samia Group, benki ya I&M, Express Kenya nayo Rising Star. Kila mmoja wao wa wadhamini hao walitoa shilingi milioni 2.5 kudhamini mashindano hayo.
Kenya is a sporting nation, and as a sporting nation we play most sports. Cricket has been one of the sports that has been played in Kenya, and our teams have gone to the World Cup. But it has had its ups and downs.
We have chosen cricket is because we feel that in the past it has brought us a lot of national pride, and going forward in future, as things improve for the game here again, it's going to bring us a lot more of national pride. And as an organization with Kenyan roots and a regional presence.
In the recent past, the team has been going through a lot of difficult times, but they are now picking up. I thought they played some good games in Namibia and in Kampala.
Na mtazamaji mteule, na kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kutizama taarifa za KTN leo. Mie ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu.
Mimi ni Mary Kilobi, uwe na usiku mwanana.